Inquiries and services, call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yes, my great people, habari zenu, I hope mko salama. Mimi kwangu niko salama. Namshukuru Mola kwa sababu ya hii siku ya leo ameweza kunipatia, na pia mimi niko hapa kwa sababu nataka niweze kuupdate ya kwamba yesterday wakati tulikuwa tunaongea hapa na Champe, kuna ile kitu ilinikujia kwa my mind na nikapata is a good thing ya kwamba ni poa before tuanze kufikiria bali tufikirie kwanza mambo na caretaker and watchman wa this plot. Maybe tunaweza pata hata ndio maybe wako na hii ukweli ambayo tunatafuta, si ni kweli? Mi hivyo ndo nilifikiria na ni kama hiyo kitu pia ilinikujia nikiwa kwa ndoto, sijui mbona ilikamu hivyo, but since ilikuja maybe ilikuwa ni sauti ya Mungu, we never know. So I had to call Mr. Frederick very early in the morning na tukadiscuss that issue, na akaniambia ataweza kuavail himself hapa kwa studio masaa kama hii, na wakati nilimpigia masaa ingine akaniambia within that minute atakuwa akifika. So mimi nikahesabu ikafika 30 minute, nikasema wacha nijaribu nimpigie nimuulize amefika wapi. It is good manzi, yeah, because haina kuwa like yani hatuelewi, but since ya zile maneno ambazo tumekuwa tukiona how these goons penetrated to come to my whatever, walitoa wapi mpaka hiyo mkanda ya kupanda pale kwa balcony. Hiyo ni maswali nilijiuliza sana, na mimi naomba tu waweze kufanywa interrogation juu mimi nikiwa peke yangu sitaweza kuwaita niwaambie nionyesheni, but kukiwa wakiona bunduki pale najua they will be able to talk because watakuwa na ile kitu ya kusema ama kutaka kuexplain further, si ni kweli? Yeah, so ningempigia Mr. Frederick na niweze kusikia maybe amefika wapi, maybe hata ako karibu kufika. Ndio kila kitu iko sawa ama ni aje? So guys, acha nimpigie Mr. DCI Freddy nisikie amefika wapi ama ni aje? Yes, hello sir.
Yes.
Yes, good afternoon.
Good afternoon to you.
Yes, niko hapa bado nakugoja.
Eh?
Bado nakugoja hapa hivi.
Eh, nikukuja nakuja.
Okay.
Najua natumianga gari za barabara. So, si uko mbali vile.
Uko mbali?
Nasema si uko mbali.
Ah, okay.
Eh, nakuja.
Okay, asante sana. Nakugoja hapa tu.
Eh,
Nimetulia hapa tu nikikugojea.
sawa sawa, nakuja.
Asante sana. Thank you. Okay, asante sana. So my people, it is good hao watu kwanza wafanyiwe interrogation na maybe tutapata the answer there. We never know. Hatujui. We never know. Mimi najua tutapata tu answer there na kila kitu itakuwa sawa. Yeah, so Mr. Frederick afike ndio tuone venye mambo itakuwa na maybe tutasaidika. It is good. Tuone venye mambo itakuwa. Asanteni sana. Make sure umepiga likes. Ndio tuone venye mambo itakuwa, si ndio? Yeah. Yeah, true. Najua kuna mtu hajapiga likes. Yeah, my people, one thing, kitu ya kupiga likes husaidia sana kwa sababu hutuletea kitu inaitangwa YouTube recommendation. Manze, wakati unawatch video zetu, don't forget to piga likes manze. Mimi nafurahianga sana wakati watu wanapiga likes kwa sababu najuanga ukipiga likes itaweza kufikia watu wengi, watu wengi watajua senior na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Yeah. Jua kila kitu ni kuomba God na kumwambia Mungu tupe ujuzi, Mungu tusaidie, na ndio by the end of the day tuweze kujua the way forward. Yes. Tunamgoja Mr. Frederick. Najua kuna mtu ambaye hajaweza kuwatch hii video yenye tuliweka jana. Naomba tu uende pale uwatch manzi. This is the time we need your support. Hii ni wakati ambao tunahitaji support, support, support sana.
Yeah, tunahitaji support sana na kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Yeah, na Mungu akifanya hivyo tutamshukuru siku zote, si ndio? Yeah. So that's nice, that's nice, that's nice, that's nice. Amadi amewekwa na hiyo tuktuk. Ndio ofisa hupenda tuktuk sana, sijui kwa nini. Kikuja anapenda kukuja na tuktuk sana. Yeah. So my people, my people, my people, my people, my people, my people. I think Mr. Sako kwa bali, si ndio? Yes, my people. Umepiga like. Hello, sir.
Senior.
Yes.
Ah, usichoke, usichoke, nimefika, niko hapa kwa gate.
Okay.
Wacha niingie saa hii.
Oh, hata nimesema tu, unajua unapenda kukuja na tuktuk sana.
Nimefika hapo nikakosa mtu wa, yani mtu wa kunifungulia. But kwa bahati mzuri kuna mtu ametoka.
Oh, okay.
Sawa, nakuja.
Thank you, thank you.
Senior.
Yes, sir. Salama bwana.
Umekuweka sana wewe.
Sio vile. Sio vile.
Eh?
Oh, leo umekaa na katukutuk.
Wewe acha kunichekelea. Unajua wewe Mungu alikubariki na gari. So kuna vile unanichekelea.
Yes.
Eh, uko aje?
Otherwise uko vipi?
Mimi niko poa.
Si unajua kama kawaida lazima nifanye hii maneno.
Yaani wewe unaingia hapa, unaingia tu hivi, kitu ya kwanza ni unakaribishwa na mic.
Yes. Umekuaje lakini?
Director mambo.
Yes. Ah, iko sawa huyu.
Eh.
Ai, karibu nikalie chakula.
Sasa hii Hii hata karibu isaulike na huko.
Eh.
Nilikuwa nataka kuenda nayo home.
Si utafanya ni mwage mate bwana.
Ama tunaweza rarua saa hii.
Nataka inarauliwa.
Okay.
Ile vitu mzuri bado ziko kwa soko.
Bado siko kwa soko. Haina shida, hii ni chakula tu.
Hii ni chakula.
Tunaweza kula hata.
Yes.
Najua wewe
Hii madizi inaitangwa aje? Ni wangai ama ni gani? Hii madizi.
Mimi sijui. Unaweza pea director.
Niliona kwenu ni samaki tu.
Mimi hiyo sijui inaitanga sijui sweet what.
Director. Inaitwa sweet banana. Sweet banana.
Unampelekea tu kamoja wewe.
Acha nimpelekee maini.
Hata tatu.
Huyu madam.
Anapendanga hii. Hii machu hii.
Haezi kosa. Unajua sasa yako na mimba.
Mpe hiyo. Hadi sasa kuna mimba.
Mtu ako na mimba. Lazima akule asikie vizuri.
Na ni tamu.
Yes.
Otherwise, kwaje?
Mzuri sana. Salama bwana.
Yes.
Ndio unatoka kwa ofisi?
Mimi ndio nimetoka huko. Ni vile nimepewa lift ndio maana nimekuja haraka hivyo.
Okay. Jana tulikuwa tuende na wewe huko.
Just a minute. Hello. Hey. Oh, sawa, wakitni. Haya. Hey. Wewe umeshinda huku?
Yeah, najua jana ulishikana, uliniambia ulikuwa unaenda kotini.
Hey, jana ingewezekana. Jana ningekwambia ni ngoja ningekudanganya.
Yeah, juu mimi nilienda kwenye nilikuwa nimeitwa. So nikasema juu ni different station na ile yako. Nikaona tu venye uliniambia ni poa niende. Nilienda by the way.
Alafu kuliendaje?
Nikapata DCI Macharia hapo. Wakiwa na DCIO. Kwanza niliingia ofisi ya DCIO. Ndio sasa akaniambia mwenye ako na kesi yangu ile ya pesa ile. So akaniambia, nikaitiwa sasa huyo Macharia. Macharia alikuwa anataka niandike statement. Nikakataa, nikamwambia, tunakumbuka nilikupigia ukaniambia nisiandike anything. Akaniambia they will frozen my bank account. Yeah, na wame frozen although haina pesa ya Equity. So unajua ndio ikitusaidia ile mkopo. So imefroziwa.
So ukiweka kitu hapo itaenda.
Na huwezi toa. Utaweka lakini huwezi toa. Na siwezi pewa loan.
Oh.
Mpaka kesi iishe kotini.
Hizo ni vitu ndogo. Ziweke hapa zinachafua kiti. Unazirudisha tu hapa ndani.
I think wewe ulikuwa umekula. Ulikuwa umekula ingine na hapo nje. Tumekula mtu tatu.
Ah, ndio nilikuwa napanga unikule huko home.
Oh, okay.
Lakini juu umesema mate yako inamwagika.
Ah, kwani uko njaa? Niitishe chakula.
Niko sawa. Nikikula hivi nakuanga sawa. Niambie.
Yeah, mambo imekuwa hivyo.
Umeona before niende home nikupitie ndio nijue 1 2 3 hapa vile unaenda na tena tuongee 1 2. Unajua wanaume wanafaa kuongea.
Ni kweli. Yes.
Hiyo kuongea ni muhimu sana hiyo.
Nakuanga best sana.
So tukiongea unachonga hii.
Ayo, unataka bado tukule hii?
Tunakula everything, kila kitu hapo, tutupe hiyo ni nini pale.
Sitafanya mafanzi waanze kumwaga mate. Najua kuna mtu anasema kai, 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 kai.
Watasema
Hata kuna mwingine ataenda kununua juu ameona tumekula ndizi.
ni vizuri atapromote yule mtu mwingine.
Ni kweli. Na kuna mwingine kwa hakuna mandizi. Yes, nasikia akiambia best yake, I wish nipate ndizi kama ile. Yes.
Okay. Sasa senior,
Wacha tukule hii after inahitaji kisu.
No, tukule saa hii. Wageni wanaweza kuja.
Hapa hatuna kisu mkubwa.
Hii haihitaji kisu.
Eh.
Hii kama unahitaji kisu basi wewe ni cool kid.
Tutumie tu nini? Ya, acha kwanza nioshe pale. Ah, lakini nilikuwa nimeoga.
Hakuna haja.
Nilikuwa nimeoga.
Nyumbani tulikuwa tunakula matope na hatukuwa tunangojeka.
Yes. Aha.
Sasa ndio nakwambia nataka tuongee hapo kidogo.
Yes. Yes.
Tuone kama itazaa matunda.
Yeah.
Tuone kama itazaa matunda.
True, true.
First of all, I'm very sorry nikwambia ukuje mapema. Tupatane mapema na mimi ndio nimechelewa.
Yeah, unajua uliniambia wakati nakuja hapa studio ni make sure kuna appointment. Si kukuja Friday ati nakuja kukaa hapa. Yeah, so venye uliniambia tupatane ndio maana nikakuja on time. Ndio ulikuwa umeniambia nifike saa 4, saa 4, saa 9.
Ni vile wajua juzi nilikaa chini nika reflect vile tulikuwa tunaongea ile conversation yetu tukiwa hapo na Apostle, tukiwa na Champe na Afisa Charles. Kuna mambo mingi, unajua mtu kikaa mahali ndio una load. So nikaona kuna ile maneno ambayo ulikuwa umesema, nilienda nikaiangalia into details. Nikaona inahitaji what we called attention. So we need to give it attention so that we tujue
The way forward.
the way forward. Nikwambia ukijikuta kwa situation kama hii, unafaa uangalie mbele na tena uangalie hapa kwenye huko.
Angalia nyuma.
Sababu ukiangalia hapa ile kitu ambayo ulikuwa una chase pale mbele inaendelea kuenda.
Najua hata kuna mfano mzuri ulinipea kitabu, I think sijui ilikuwa lini. Ati ukaweza pata nimekufa. Before uende kuuliza pahali nilikuwa nimekunywa mafuta, nilikunywa saa ngapi? Utaenda kwanza kwangu kuuliza nilikula nini. Si hivyo ndo uliniambia?
Yes.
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 Yeah.
Ni kweli.
Yes.
Sasa ndio nasema sijui kama unaweza kumbuka wewe, unajua labda wewe ulikuwa unaongea kutojua ama unaweza kuwa umesahau.
Ehe.
And last time tukiongea hapa ulikuwa umeongea ukasema mambo na caretaker na huyu watchman anaitwa security guard.
Yes. Yeah, huyu
Watchman ni wale wazee wa nyumbani,
watchman huyu.
sio watchman. Sema security guard.
Yeah.
Sema hivyo.
Security guard.
Yes. Anaitwa security guard. So watchman ni wale wazee wa kitambo wa nyumbani kuishagi huko ambayo wanaenda wanakaa kwa mashule huko. So unataka kuongea?
Ama mlinzi.
Kwa Kiswahili inaitoa hivyo. So nilienda nikaangalia hiyo maneno, nikaona we need to give it attention. Ni nini?
Tukule, tukule.
Sasa utakula aje kama hujali?
Nataka ushike side yako.
Toa tu hivi.
Leo kazi imekuwa gumu bana. Bado ni ya kukula. Katanisha hii nipatie director hii. Naona kuna sister yake hapa.
Oh.
Wagawane.
Sawa.
Yes.
Ni vizuri ukikula kitu kama hii,
Yes.
natakanga ukulange nini sana. Inaitwa aje? Fruits.
Yeah, fruits zinasaidianga sana.
Iko sawa, iko sawa, hiyo itakusaidia. Hey. So hiyo maneno nilienda nikaangalia vizuri, nikaona ni vizuri kwa sababu wajua after tumefanya kazi hapa, mi nikienda pale I do what we call recap.
Yes.
Ile kitu ambayo kitu yote nimefanya najaribu kuiangalia, kuiangalia, naona kama There is something wrong somewhere or there might be something wrong somewhere. So nataka tukienda tuende mbele tukijua nyuma iko sawa, Nyuma iko sawa.
Nyuma iko sawa.
Watu wanasemanga mbele iko sawa. Unaona?
Yes.
So sijui kama umewahi ongea na huyu caretaker tangu hii maneno ifanyike, ama yeye kukuja kwako kukwambia 1 2 3, ama do you think kuna ile kitu ambaye anajua kuhusu hii kitu ambaye inaendelea sasa hivi?